Jinsi zilivyo nyingi, lakini ninaweza nikasema tu kwa sehemu. Kwanza ni msaidizi. Akishakuwa ni msaidizi, ni mwombezi. Akishakuwa mwombezi, ni mkumbushaji. Sasa katika haya matatu, msaidizi, mwombezi, msaidizi, yani ina maana idara zote zinazomhusu mwanadamu yeye anazikava. Haleluya! Maana Biblia inasema kwamba huyo ni Roho wa Kristo. Baada ya Yesu Kristo kuondoka katika mwili, ilibidi amtume Roho Mtakatifu akae na sisi. Yeye Roho Mtakatifu akikaa na sisi atatufundisha, atatuelekeza, atatuonya, atatujenga na kutukumbusha yote ambayo Kristo Yesu alitaka sisi kuwa nayo, au alikuwa amesema na sisi alipokuwa katika mwili, au anasema na sisi wakati tulipokuwa sisi hatuja.